Waandishi wa habari, nimewaita jioni ya leo kwa ajili ya kutoa taarifa ya Chama cha Mapinduzi mkoa. Jana tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2019, katika mitandao ya kijamii WhatsApp, magrupu mbalimbali ya mkoa wetu wa Mbeya, kulitokea barua moja. Ilitumwa barua moja kwenye mtandao wa kijamii ikionyesha kwamba barua hiyo ilikuwa imetoka kwa mbunge wa viti maalum mkoa wetu wa Mbeya kuja kwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, kuja kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ikiwa na tuhuma mbalimbali dhidi ya naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu kwamba tarehe 16 mwezi wa 4 mpaka tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2019 Mheshimiwa Tulia alikuwa ameandaa semina kwa ajili ya wanawake wa mkoa wa Mbeya, na katika semina hiyo kwamba kulirushwa vijembe mbalimbali dhidi ya mbunge wa viti maalum mkoa wetu wa Mbeya. Sasa hayo ndio kwamba ile barua iliyochapishwa kwenye mtandao. Tumewaita kwamba ile barua ilikuwa inaonekana inatoka kwenye ofisi ya mbunge wa viti maalum mkoa wetu wa Mbeya kuja kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa akilalamika kwa hayo niliyokuwa nimeeleza. Lakini bahati mbaya mpaka leo hii ofisi ya katibu wa mkoa haijapokea barua hiyo ambayo inaonekana iliandikwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2019. Sasa nimewaita hapa ili tu kuja kutoa ufafanuzi kwamba Chama cha Mapinduzi hakijapokea hiyo barua na wala hatuitambui wala kuijua. Tumejaribu kuwasiliana na mwandishi wa barua na ambaye anasemekana kwamba ni mwandishi wa barua hiyo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya Dr. Mary Mwanjelwa, amekanusha vikali kwamba hiyo barua naye hakuiandika na ndio maana kwenye mkoa, ofisi ya mkoa haijafika. Sasa nataka kutoa taarifa. Chama cha Mapinduzi mkoa tumetaka kutoa taarifa kwamba kumekuwa na shida kwenye mkoa wetu wa Mbeya na hasa jiji la Mbeya kwa taarifa mbalimbali za uchochezi zinazotengenezwa ili kugombanisha viongozi. Na leo tumewaita ili kukemea tabia hii ya baadhi ya watu ambao wanaona fahari kutengeneza maneno ili viongozi wa chama na viongozi wa serikali wawe na farakana ndani ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ndugu waandishi, sisi barua hatutaikalia kimya kwa sababu imetoka na imekwenda kwenye mitandao ya kijamii. Haya ni makosa ya kimtandao. Sisi tunaifuatilia hii barua ilikotoka na aliyeanza kuichapisha hii barua katika mtandao. Chama cha Mapinduzi kitachukua jukumu la kuifuatilia na kumfuatilia mpaka mtu aliyeingiza kwenye mtandao kwa mara ya kwanza hii barua aje atuambie kwamba hii barua alitoa wapi. Na hatutakuwa na huruma na mtu yeyote ambaye anatumia maslahi binafsi ya kwake kwa ajili ya kukichafua chama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu waandishi, tumewaita kwa ajili ya maneno machache hayo, lakini nataka kutoa tahadhari kubwa sana kwa wananchi na wanachama wa CCM, hasa wanaopenda kutumia tumia na wanaojua kutumia tumia mambo kwenye mitandao. Waitumie mitandao vizuri, wasitumie mitandao kukichafua Chama cha Mapinduzi wala kuchafua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hatutawavumilia. Kuanzia sasa tutakuwa makini sana na tutafuatilia sana kila kinachoendelea katika mitandao, na yeyote ambaye ataonekana anafanya hujuma kwa Chama cha Mapinduzi na viongozi wake kwa kutumia mitandao, hakika hatutamwacha na hatobaki salama. Kama anataka kwa watu wanataka kutumia mitandao, watumie mitandao kufanya mambo mengine, lakini si mambo ya kukichafua chama na viongozi wake wala kuleta uchochezi. Leo kuna watu wanaona fahari kuona Mary Mwanjelwa, Mheshimiwa Mary Mwanjelwa na Mheshimiwa Tulia wanagombana.
Ili wao waweze kupata maslahi fulani wanayotegemea wao. Sasa nasema kama kuna mtu anafikiri kwamba ana maslahi binafsi ama na Mary Mwanjelwa au na Tulia Ackson Mwansasu, Mheshimiwa Naibu Spika, atafute njia nyingine za kufanya, lakini wasikihusishe chama kwenye hayo mambo ya maslahi binafsi ya kwao. Ndugu waandishi wa habari, taarifa yangu ilikuwa ni fupi tu kwa siku ya leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi.